Kiukweli Makonde kutoka Chitoholi huko kijijini Mtwara mpaka Dar es Salaam, Konde Music Worldwide ama Konde Gang, Harmonize atazidi kuwa mifano na vitu vingine akizungumza watu wanavichukulia tofauti, lakini ndio maisha yenyewe yalivyo. Kiukweli Harmonize mwenyewe hapendi ushauri wa kijinga inapokuja swala la mapenzi, linapokuja swala la namna atoke vipi, linapokuja swala la namna ya kutumia simu yake, mpaka watu wengine wanasema mnyang'anyeni simu Harmonize, lakini yale anayoyasema ndiyo ambayo wengine wanayaishi na kuyatumikia vizuri zaidi. Nikukumbushe kitu kimoja, Harmonize aliwahi kuimba kwenye ngoma yake moja hivi, alisema kwamba eti kisa unanifollow unanipangia cha kuposti, mimi sijakufollow, kwa hiyo usinipangie cha kuposti. Umeona ni kwamba eti kisa umenifuata katika mitandao ya kijamii, basi unataka mimi kile nitakachochapisha katika mitandao yangu ya kijamii, katika kurasa zangu, nichapishe kile ambacho wewe unakitaka. Ina maana nitoke kwenye yale maisha yangu halisi, niishi kama wewe unavyotaka. Ni Harmonize huyo. Lakini pia akasisitiza kwamba mimi sijakufuata katika mitandao yako ya kijamii, hivyo basi usinizuie na mimi kuishi na kuchapisha vile ninavyovitaka. Na hapo hapo nakukumbusha tu kitu kimoja kwamba Tanzania kuna uhuru wa vyombo vya habari, kuna uhuru wa mitandao ya kijamii, kuna uhuru wa mtu kuzungumza, kuna uhuru pia wa mtu kuishi. Harmonize amekuwa akiishi kwa uhuru wake na amekuwa akizungumza mambo mengi sana ambayo yanaigusa jamii. Kwa mfano, kwenye swala la mahusiano pia hataki kushauriwa na hataki ashaurike, ila akimkuta pia huwa anakuja kuadmit mwenyewe na anazungumza kwamba yes, ndugu zangu we, nimekong'otwa hapa, iko hivi, iko hivi, iko vile. Lakini si kwamba kila mmoja ambaye yupo katika maisha yake basi ana nafasi ya kumshinikiza, ya kumsukuma kuishi vile ambavyo anataka yeye. La hasha, ni kitu ambacho Harmonize alisha kigoma muda mrefu sana. Sasa mwanadada Niffer tunamfahamu, amekuwa maarufu sana hivi karibuni baada ya kuhusishwa na scandal ya kuwa na Alikiba, kwa sababu Alikiba ni moja kati ya watu ambao wanauza jezi kupitia duka lake katika mtanange wa leo wa Nifuate, ambao ni Team Kiba na Team Samatta wanaungana kwa ajili ya kutoa msaada. Sasa juzi hapa alikuwa anaelekea kwenye harusi ya kaka yake kama alivyosema, akaonekana na gauni zuri kabisa, tena ni wedding dress kabisa. Sasa watu wakamwataki sana, lakini naye amekuja kuwatolea povu kupita kwenye nafasi ile ile ambayo Harmonize alizungumza. Na hapa ndo utakuja kunielewa vizuri. Lakini kabla sijaenda kwa Niffer, watu walicomment katika post yake ya video ambayo inaonyesha akiwa ndani ya gauni hilo ambalo ni la ndoa kabisa. Ni shela kabisa, ni nguo fulani hivi ya wedding na stuff kama hizo. Mwingine akasema sio vizuri kuvaa nguo nyeupe kwenye harusi ya mtu, tena exactly wedding dress, yani nguo ya harusi kabisa kama ila kwako. Ni kama unataka attention kubwa kuliko biharusi. Usifanye hivi tena mai wangu. Mwingine akasema du, ni sheria. Niffer kamjibu hapa kwamba ina maana ni sheria, yani imewekwa. I didn't know about this, kwamba sikufahamu kama hii ni sheria iliyowekwa. Baadaye mwingine akasema uwezi ukasema una wivu au roho mbaya hadi uzunguke unless. Mwingine akasema ni true, amekosea. Comment zikawa nyingi sana. Mwingine huyu akasema shosti, sosti yangu umependeza sana, ila siku nyingine uwe unavaa tu rangi ya sherehe, ndiyo maana huwa wanaweka rangi kipenzi. Kuvaa rangi za kuvaa waalikwa. Rangi nyeupe ni ya bibi harusi tu. I'm sure bibi harusi hajapenda, ila basi tu hawezi kusema, ila siku nyingine usifanye hivyo mpenzi. Ni sawa sawa na wewe kwenye sherehe yako upange kuvaa rangi tofauti na waalikwa, alafu ukute mwalikwa kavaa kama wewe. I'm sure utajisikia vibaya. Haikuishia hapo, comment zikawa nyingi sana. Mwingine akasema ni fact kabisa, kuvaa kitu cha bibi harusi ni kizito, halafu special day yake. Mwingine akasema itakuwa Niffer alikuwa hajui labda, hope bibi harusi ataelewa. Mwingine akasema mimi kwenye harusi yangu ukiingia hivi naomba microphone kwa MC na kutoa ukumbini, mgeni unavaaje kama bibi harusi? It's not fair. Mwingine haki kweli nitamfukuza. Yamekuwa watu mengi sana. Mwingine akasema yani unabebwa kama umevamia au ex wa mume aliyekutenganisha naye, ni swala la rangi na nguo hivyo. Akaandika vitu vingi sana. Na wengine akaandika karibia ni paragraph nzima. Sasa Niffer baadaye akaja akaweka video na akawaeleza kiuhalisia Namna ilivyokuwa. Kwa bahati mbaya sana, wale wote waliomchamba waliumbuka kwa kitu kimoja. Kwanza, bi harusi ya kuvaa nguo nyeupe. Hicho ndo kitu ambacho watu wengi waliumbuka. Alafu baadaye Niffer akawaambia hivi, akaandika kwa herufi kubwa, sitaki mtu kunijia na makasiriko yako ya vikoba, ulimbukeni, kausha damu na kuachwa na mpenzi wako. I will make one thing clear. My aim was to look good and yes I did. Kwamba hapa nitafanya kitu kimoja kikae sawa. Lengo langu ilikuwa ni kuonekana vizuri na kupendeza, na kweli nilipendeza. Na nilifanya hivyo kwa sababu anayeoa ni kaka yangu na nampenda haswa, na pia mimi ni moja kati ya watu wa mitindo, yani fashion icon. Hapo sikwenda tu kama mdogo wake, bali CEO wa Niffer Outfit Store, kwa sababu yeye pia anauza maduka, anauza nguo. Yaani ilibidi niwe safarini kikazi, lakini niliahirisha kwa ajili yake yeye na wifi yangu. Na nguo ya wifi yangu nilikuwa nishaziona zote mbili. Hivyo hata wakati navaa nilijua vizuri kabisa kila kitu ambacho kinaendelea, na nilijua navaa si kumzidi wifi. Labda kama mnachokichukia ni mnachukia kwa sababu nimependeza, na wote mlitaka mimi labda nisipendeze nionekane kama nyani. Nimeona kuna haja ya kuwaambia kuhusu hiki kitu. Mimi ni mgeni wa haya mambo, na miaka yangu yote 24 leo ndo mara ya kwanza nimehudhuria harusi kama mgeni mwalikwa, lakini pia mwanafamilia. Sikuwahi jua ni kosa kupendeza ama kuvaa nguo nyeupe. Hivyo basi endeleeni kutunza hizo chuki zenu na wivu mlionao. Mnakuza sana mambo. Wengine ni kama mlikuwa mnatamani siku nikosee ili muongee, ila nikawa siwapi nafasi hiyo, na ndiyo maana leo mnataka mchukulie hii kama advantage. Eti kisa gauni mtu anaongea kama gari bovu. Wengine mna makasiriko. Kwanza nauza duvet, nauza sahani, wigi, sliming tea sehemu moja. Hamna pa kusemea. Leo hasira zote mnaweka kwenye gauni. Eti oh, napenda attention kwa sababu ilikuwa live Wasafi, Bona au BBC. Yani mnikome. Kindly endeleeni kuwa katika mstari. Mimi nafahamu na wala naogopa sana kuwa mkubwa, kisa tu insecurity za watu. Na naandika hivi nikiamini kwamba mdogo, nikiamini kama mdogo wa kakangu inamaanisha amani, usafi, upendo au vyovyote vile ambavyo mimi navielewa, lakini sikutaka ajisikie vibaya. Lakini pia na nitakuwa vyema zaidi kwa nyakati nyingine, maana mimi niligoogle nguo za kuvaa harusini nikapenda hiyo kati ya nyingi nilizoziona, na ndoa ya kaka yangu itadumu mpaka wakutane upya akhera. Kindly mind your own businesses. Njoo na negativity zako na kublock wewe mpaka fake account zako. Good day. Akaweka wazi sasa kwamba wasimpangie kitu cha kufanya ama cha kuposti. Mwingine akaenda hivyo, yaani wallahi nilihitaji akili ya darasa, ya darasani. Ni akili, ni ile akili ya haihitaji wala akili ya darasani. Ni ile akili tu ya kuzaliwa nayo. Unavaaje nguo kama biharusi? Na si kama ni nzuri, na hapana, ni rangi nyeupe kisha uweke mkia kabisa. Ni yako nini? Nia yako nini? Na sio umependeza sana, hapana. Yaani shida nguo nyeupe. Unavaaje siku ya mwenzio nyeupe yenye mkia kabisa? Bora iwe nyeupe, ungetoa mkia huo iwe simple. Umekosea sana, kubali kukosolewa. Narudia tena, na ni kama ulivyozungumza, bado nitaendelea kukwambia. Mwingine anasema tena umekosea sana. So ni comments nyingi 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 nyingi. Mwingine anasema sasa Niffer ndo unataka kufunika bi harusi au unafanyaje hivyo? Of course zimekuwa ni comments kibao kibao kibao, lakini yeye mwenyewe kaamua kuwatolea uvivu na kuwaonyesha dhahiri kabisa kwamba haendeshwi na mtu yoyote. Na bahati njema ama nzuri zaidi ni kwamba wale walioshuhudia ukumbini, MC Garabi mwenyewe ameposti bibi harusi alikuwa haendani na nguo ambayo Niffer alikuwa ameivaa. Bahati mbaya tena nyingine zaidi ambayo nahisi anaweza kama amewaumiza zaidi haters wake, alitunza pesa ya kutosha na kibunda kikubwa.
Mimi mwenyewe ni mgeni kwenye haya mambo. Nieleze kwenye ulimwengu wa comment hapo. Kosa la Niffer ni nini? Hatua TV with you everywhere.